Vile vinaitwa vihoja. Vioja kwenye harusi ndio vile.
Eh?
Ukisikia vihoja kwenye harusi ndio vile. Lazima tuambiane ukweli, mastaa wanajikuta wanavaa mpaka wanaharibu.
Master.
Mnashindania nini? Alafu nakuja kutuambia mimi star wa Tanzania, wewe star wa Tanzania utatuvalia vile. Wewe umeshamwona Jay-Z mwamba, au sema anavaa vituko kama vile.
Jay-Z mwenyewe, mwamba mwenyewe.
Mwenye hela zake, mbona hangaika akaenda kushonesha nguo za ajabu akavaa kaonekana kutrend. Zile nguo gani sasa? Sasa tukiongea ndo kama hivyo tunaonekana tumpendi. Hatumpendi vipi?
Lakini mwamba alipendeza kwenye harusi ya Jux.
Eh?
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, aliyoko mbele yako ni meneja Dingano. Nimefika hapa tuzungumze kidogo kuhusu muonekano wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mliona mastaa mbalimbali walivyoingia ama walivyotokelezea pale kwenye harusi ya Jux pale Masaki. Kwa Tanzania ni harusi ilifanyika juzi kwa mara ya pili, lakini kwa mara ya kwanza harusi ilifanyika Nigeria, yaani nyumbani kwa mwanamke, lakini gumzo ni mavazi ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama vile mlivyoona mwamba amevaa kilemba cheupe kichwani, lakini watu wakajaji hiki kilemba mbona kama kinaleta ukakasi kidogo. Sasa nikaona nifike hapa kwa meneja Dingano na yeye azungumze kwa mtazamo wake kati ya Rayvanny, Diamond na mastaa wengine, yupi ambaye alipendeza kuliko wote. Lakini pia tutazungumza kuhusu Diamond Platnumz alivyomsogeza Dvoice, kwamba Dvoice nenda pembeni kidogo nipige picha hapa. Maswali yakawa ni mengi kwamba kwa nini Diamond amemsogeza Dvoice. Tutazungumza mambo kadha wa kadha ndani ya PTV Tanzania, lakini pia tutazungumza namna Kajala alivyoingia kwenye harusi ya Jux na kwa nini Kajala alienda peke yake bila Harmonize. Kwa hiyo Dingano huyu hapa anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania, lakini pia comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Yaani sisi waga tupindishi. Harmonize akizingua tunachana, Diamond akizingua tunachana, Rayvanny akizingua tunachana, Marioo akizingua tunachana, Alikiba akizingua ndo tunalisha kabisa. Ni vitu vya kawaida. Wao si wasanii, si kioo cha jamii. Lazima tuwachambue, la sivyo wajifungie ndani. Tutachambua vitabu vya dini. Unaleta msafa hapa tunapiga haya fresh. Maana mimi kwenye Kiarabu nyambi kitu.
Kiarabu.
Mimi nimesoma Kiarabu shehe.
Zungumza kidogo hapa, wasalimie watazamaji.
Siwezi kuleta ujinga, siwezi kuleta ujinga kwenye media. Hii ni elimu akhira.
Kusalimia Kiarabu.
Elimu akhira. Hawezi kuzungumza kwenye mambo kama hayo. Tuendelee na maisha.
Hata ishara tu, hata ishara tu.
Babu. Tuendelee na mambo ya kishetani tunayozungumza kama kawaida. Haya mambo ya Mungu achana nayo.
Unajua lugha ngapi?
Za nini?
Unazungumza lugha ngapi?
Unaniulizaje mimi ninazungumza lugha ngapi? Mimi si Mswahili.
Bwana, tuliona juzi Big amevaa kilemba, Big Platinum.
Watoto wa kike wa Kibelgiji, wafanyakazi wa kike, watumishi wa kike wa Ubelgiji, si ndio bana? Wanavaa yale mavazi. Wafanyakazi wakubwa mahoteli ya Ubelgiji wanavaa yale mavazi wa kike. Mtoto wa kiume unamvalisha yule Ubelgiji kawa chizi, yaani Mnyamwezi avae vile.
Wa mbele.
Wewe tafadhali wewe.
Lakini si ndio ustaa huo?
Kwani ustand over dela? Mjini hapo ukifanya kitu cha hovyo ndio unaonekana kwenye media.
We, kuvaa kilemba nini?
Ongea vitu vya hovyo mitandaoni watu watakufuatilia. Lakini mama Kizimkazi akikaa akiongea wala wamsikilize.
Yaani wanampuuza bi mkubwa.
Taarifa sasa hivi Tanzania katika 100%, 40% tu ndio Watanzania wanasikiza taarifa habari. Wewe unafahamu swala hilo?
Yaani watu hata taarifa habari hawafuatilii.
Hayupo anayefuata taarifa habari.
Wako mtandaoni tu.
Wako mtandaoni muda wote. Ndio maana nimekuambiaje, ukiwa na vitu vya hovyo kwenye nchi unaonekana na ubalozi juu utapewa. Lakini ukiwa smart hayupo anayekufuatilia.
Ukivaa mavazi yale mapana mabuga nini unapewa balozi tu.
Si kama vile watu wamevaa madela, wanavaa balozi. Watu wanavaa vitu vya kike, mastaa, afu nakuja kutuambia mimi star wa Tanzania, wewe star wa Tanzania utatuvalia vile. Wewe umeshamwona Jay-Z mwamba, au sema anavaa vituko kama vile.
Jay-Z mwenyewe, mwamba mwenyewe.
Mwenye hela zake, mbona hangaika akaenda kushonesha nguo za ajabu akavaa kaonekana kutrend. Zile nguo gani sasa? Sasa tukiongea ndo kama hivyo tunaonekana tumpendi. Hatumpendi vipi?
Lakini mwamba alipendeza kwenye harusi ya Jux.
Eh?
Alipendeza sana kwenye harusi ya Jux.
Mimi kwangu mimi mwambie akupendeza, ila amechekesha. Lazima tuambiane ukweli shehe. Hakupendeza ila amechekesha. Umeona Harmonize?
Harmonize kuwepo.
Hakuwepo. Alivaaje lakini? Tena Harmonize akienda kwenye ma event kama yale pale, hata Mama Samia yale alivyomleta pale, akialikwa sehemu zote umeshaona anavaa vitu vioja vioja kama hivyo. Anakuvaa kama suti plain, suti plain. Mesha.
Sawa? Kama suti nyeusi, suti nyeusi, mbona unapendeza? Alafu mbona Mwambino amejasema Dubai, mbona alikuwa anapendeza tu mshikaji.
Miaka fulani.
Sasa hivi ni kitu gani ambacho paka anabanguka anavaa vitu ambavyo havieleweki? Sasa mwisho wa siku atakuja kuvaa nini sasa? Umeona Nglunya?
Runya.
Mbona kapendeza, maana hip hop, kapiga suti fulani vya mchongo lakini kapendeza.
Au mwingine nimeona yule nani Country Boy kavaa.
Country Boy, umeona Country Boy nani Country Wiz? Kapiga visuti fulani vya mezi. Sasa mastaa wanavaa vile Ulaya. Hata Nigeria wanavaa vile. Mimi mara nyingi sana Nigeria naona watu wanavaa vile. Unavaa kama vile international, safi kabisa. Baba amependeza. Umeenda kuvaa ulojo ulojo vitu kibao. Kuna muuni mmoja leo nimemwona wao kuonekana macho hata.
Mwamba alivaa kama nani fulani hivi kama
Ndio maana bwana mimi naangalia sometime na Dubai au Saizi Juma, kuna baadhi ya vitu vinavyofanyika tunaona kabisa mbona hivyo vikubaliki?
nani viroja hivi.
Vile vinaitwa vihoja. Vioja kwenye harusi ndio vile.
Eh?
Ukisikia vihoja kwenye harusi ndio vile. Lazima tuambiane ukweli, mastaa wanajikuta wanavaa mpaka wanaharibu.
Master.
Mnashindania nini? Nimemwona naye shemeji yangu.
Shemeji gani?
Si shemeji yangu, kumbe yule design yule ya Leno. Yule shemeji yangu Kajala, yule designer yule ambaye ameshika hivi.
Kajala.
Kumbe ndio designer wa Harmonize.
We. Kwa hiyo aliye design nguo za Kajala ni designer wa Harmonize.
Yule designer yule, sio bwana, ni designer wa Harmonize. Sasa nikashangaa yuko na Kajala hapa, niko na mambo tayari ameshaeleweka.
Aliye mambo jikoni tayari.
Kwa sababu nilipigwa na butwa nikasema kwani mjomba wewe uko karibu na Harmonize? Unamvalisha Harmonize kwani kila kitu anachovaa, suti nini nini nini, mabwanga yake yote, wewe ndio kila kitu. Imekuwaje leo unaingia na Kajala? Nikajiongeza juu kwa juu nikasema yes, tayari mambo yameshaisha.
Kwamba mwamba anavalisha wote sasa.
Bado official wote, si mtu na mkewe.
Kwa hiyo mtu na mkeo mnaweza mkavalishwa na mtu mmoja.
Alafu nasikia bana Mwamba atakiwa aende China akaandae suti za ndoa na nguo za bibi harusi.
Yule designer.
Imepenyezewa ya ndani kabisa. Kajala in Konde Boy, in Konde Boy in kuoa.
Kwa hiyo designer anaenda China kuandaa mavazi
Anaenda kufanya kazi kuchagua mavazi ya Harmonize na Kajala. Hiyo ninawapa hiyo. Wanasema excuse eh?
exclusive.
Ndio hivyo.
Au unaita exclusive.
Hivyo hivyo ulivyoita.
Au sio bwana?
Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Hata nimeona harusi ya kwanza ya Jux, nimeona harusi ya pili ya Jux. Mimi ninachokiona kuna mtu atakuja kulia na kitu kizito sana.
Nani sasa?
Utakuja kunielewa baadaye.
Kwa hiyo Jux na mke wake kuna mmoja talia.
Mimi nakwambia hivi, Jux na mke wake kuna mmoja alikuja kumwomba Mungu sana. Na muda atakuwa ameshachelewa.
Ulimuona pia Rayvanny Chui. Chui alivaa kwenye gwanda la njano.
Rayvanny kapendeza safi. Yes. Sasa star utakuwa vile vile. Yaani star unavaa vile.
Kwenye njano.
Star unavaa vile. Tena Jux amewaonyesha kwamba wa Nigeria kuna maevent yao watu wanavaa hivi. Na mbele kwa tunakwenda kwa wauni wanavaa hivi. Wote. Rayvanny peke yake ndo amependeza. Harusi mzima Mwambino kavaa dela, yule mwingine yule Divoice. Sasa Mwambino alikuwa anamtimua Divoice pale kwa sababu gani? Sema yule jamaa ni mbinafsi kweli rafiki yangu. Kwa hiyo picha atakapiga peke yake. Divoice kajisogeza hapa anamwambia hivi. Divoice maskini na Mungu akakaa pembeni. La, nikasema nilimuonea huruma, nikasema Mwambino Mwambino Mwambino.
Kwa hiyo ulimuonea huruma Divoice.
Ah, sio kweli bana. Unamtimuaje bana? Mmekaa pale mpige picha. Yeye yuko na tajiri. Anavimba kupitia wewe. Uone mwambie kaa pembeni. Sasa kaa pembeni kivipi?
Alimwambia sogea pembeni pate picha.
Kwa hiyo yeye Divoice hataki picha.
Lakini alikubali kusogea.
Amekubali kusogea. Sasa utafanyaje bosi kashaongea, utakula wapi?
Kwa hiyo alimheshimu Doni.
Sasa ingekuwa mtu mwingine angekubali.
Kwa hiyo Divoice aliondoka kinyonge pale.
Hata ingekuwa mimi ningejisikia kinyonge, si ndio yale yale ya kwangu yale nguo za Diamond atakuvaa yeye. Unaona nguo za Harmonize analazimisha vaa yeye mpaka dogo akasirika. Ndio Kadimomo kamfuata, bana mdogo wangu sikiza, mimi bla zangu namjua. Cha naye ni mtu wa hii, mtu wa kukunja. Vaa hizi nguo tulizokuchukulia, piga goma liendelee. Maisha kaendelea. Mwamba hataki kabisa shobo shobo za ovyo ovyo. Amemtimua pale Divoice kama kuku, tok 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 tok. Asoge pembeni, amemfanya kabisa hivi. Kwani angemfanya hivi kama Uturuki zile zinatosha hizi.
Yaani kuna namna kwamba bwana.
Kaona mfukuza kuku asile mchele. Sio kweli. Kwa mwisho wa siku Rayvanny peke yake ndo amependeza kwenye ile event ya jana.
Kwa hiyo pale Diamond alivyoambia Divoice, hebu sogea kidogo. Aibu kwa nani?
Aibu kwa Mwambino, manake si hajiamini. Na dogo kapendeza.
Lakini kuna muda lazima ufike, yani usiwe karibu sana bosi.
Divoice kamfunika bana bosi wake, ndio maana kuna nikipiga naye picha mambo atakuwa mengi. Na Divoice mimi Divoice kwenye kuimba ndo simkubali.
Ila huyu anamvesha wewe anampatia na ule utolo wake. Ile modo yule safi kabisa anapendeza. Ndio maana akamwambia kaa pembeni. D Voice, hata D Voice alivyoenda Nigeria kwenye harusi ya Jux, kapendeza kuliko hata boss wake. Ya Simona pose kwa pose Mwambino na D Voice. D Voice ndo alipendeza.
Okay, kwa hiyo kwenye harusi
Yaani kwenye kupendeza blaza, D Voice ana mwili wa nguo. Ukisha kuwa mrefu, hamna kitu kinachokataa bro.
ndio maana ukiangalia Rema mavazi yake nini yale.
Sasa D Voice ndo anamgeza Rema mavazi yake. Safi kabisa. Sio kwa ubaya.
Okay. Sawa sawa. Kwa nini Harmonize akwenda kwenye harusi ya Jux lakini pia Alikiba naye akwenda? Kwa nini? Au labda mialiko hawakupewa?
Sisi tuna mambo mengi sasa hivi. Sisi tuna mambo mengi. Wao tukialika, yeye Jux akialikwa anakuja kwetu. Hata mwaliko ulikuja kweli, lakini mwisho wa siku tukamwambia blaza uchune, tuendelee na mambo mengine. Sisi nataka muziki huko.
Okay. Kwa hiyo ni ujumuiya huo.
Harusi gani ishi hiyo?
Yaani kwamba njoo nije, njoo nije.
Harusi kama tunaenda club kila siku. Leo tunaenda kubenki, kesho tunaenda kubenki. Sasa nimekuambia kuna mmoja atakuja kulia. Na hela za mkopo.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.